Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, utafahamu kwamba serikali ya Tanzania imepitia awamu sita za uongozi. Awamu ya kwanza ilijikita kwenye kujenga viwanda kwa ajili ya kuboresha ajira na uzalishaji. Awamu ya tatu iliamua kubinafsisha viwanda hivi ili kuviboresha zaidi pamoja na kuongeza ajira. Awamu ya tano ilikuja tena na sera ya ujenzi wa viwanda ili kuongeza ajira pamoja na uzalishaji. Swali langu, viwanda vilivyobinafsishwa kwenye awamu ya tatu vingi havifanyi kazi iliyokusudiwa. Kwa mfano, viwanda vya korosho mikoa Mtwara, Lindi pamoja na Ruvuma. Nini msimamo wa serikali wa awamu ya sita kuhusu viwanda vilivyobinafsishwa ambavyo havifanyi kazi iliyokusudiwa? Asante Mheshimiwa.
Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, majibu kwa swali hilo.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Cecil Mwambe, mbunge wa Ndanda, kama ifuatavyo. Ni kweli kwamba uchumi wa nchi yetu hutegemea nyanja nyingi ikiwemo na ujenzi wa viwanda ambavyo vina faida pana kwa Watanzania, na mifano yote uliyoeleza kutoka awamu ya kwanza mpaka ya tatu. Awamu ya tatu ya serikali yetu ililenga kutoa fursa kwa sekta binafsi kuhakikisha kwamba nazo zinaingia kwenye mchakato wa uchumi kwa kushika viwanda na kuviendeleza viwanda. Inasikitika kwamba baadhi ya waliopewa viwanda hivyo hawakufanya vizuri sana. Nini serikali imefanya ni kuchukua viwanda vyote ambavyo havikufanya vizuri, na tuliunda tume iliyoongozwa na msajili wa hazina pamoja na mwanasheria mkuu wa serikali kufanya mapitio viwanda vyote vile ambavyo vilibinafsishwa na havifanyi kazi, ikiwemo na viwanda vya korosho. Na kwa bahati nzuri na mimi ni mdau. Bahati nzuri na mimi ni mdau wa korosho na natambua viwanda vyetu kule vingi, hata vilivyoko mkoani Pwani na Tanga, wameshindwa kuviendesha. Ni serikali tumechofanya ni tumechukua viwanda vyote na sasa tunataka vinafanyiwa uchambuzi na serikali na timu iliyoongozwa na msajili wa hazina. Baadaye tupeleke baraza mawaziri. Malengo yetu ni kutoa viwanda hivyo kwa watu ambao wana uwezo sasa, kwa sababu serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan anasisitiza pia kwamba sekta binafsi lazima iwe karibu na serikali ili kuweza kupanua wigo wa uchumi kwenye nchi yetu. Kwa hiyo baadaye tukipata wale ambao wana nia kuendesha, tutawapa kwa masharti ambayo tutayaweka ili kuendeleza ule mkakati wetu wa uchumi wa viwanda hapa Tanzania. Kwa hiyo nikuhakikishie tu Mheshimiwa mbunge kwamba viwanda hivi ambavyo havifanyi kazi tayari vimesharatibiwa na vitatolewa kwa watu ambao wenye uwezo. Kwa hiyo niwakaribishe Watanzania wenye nia ya kuwekeza kwenye viwanda kuwa tayari kupokea baada ya baraza mawaziri kufanya maamuzi ili waweze kuviendesha viwanda hivyo kwa ufanisi mkubwa zaidi kuliko ambavyo sasa ilivyo. Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika.